Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalam atamman akmalani ala al-bashiri an-nadhir wa siraji munir الطهر الطاهر العالم الظاهر الحبيب إله رب العالمين حبيب إله رب العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، leo tumeamua kuanza kitabu kinachoitwa Arbauna Nawawi. Hii ni kitabu ambacho kimeandikwa na Imamu Nawawi, ambazo Arbauna Nawawiyatun fil hadithi sahiha nabawiyatu li Imamu Nawawi. Ni kitabu kinachozungumza hadithi 40 ambazo ni sahihi kutoka kwa Imamu Nawawi, maziadatu Ibn Rajab, na kidogo Ibn Rajab ameongeza. Kwa nini tunataka kuanza na kitabu hiki? Kwa sababu kwanza ni hadithi 40 na kuna fadhila pia za Mtume swalla salam amesema anahifadhi hadithi 40 kwa kichwa hataingizwa motoni na atakuwa ni mwenye kulipwa pepo. Sasa sijataka kusoma ile matni ya hadithi, nitakuja baadaye kwenye fadhila, lakini maulama wamesema anayesoma hii kitabu ambayo ina hadithi 40, wengine wamesema ni thuluthi ya dini utakuwa umeshajua, wengine wamesema ni robo, wengine wamesema ni nusu, na pia wamesema ina faida nyingi hadithi zilizokusanywa hapo katika masuala ya dini. Wengine wamezitumia kwenye fiqh, wengine wametumia kwenye aqida, wengine wametumia kwenye tarbia, wengine wametumia kwenye adab literature, kwamba imekusanya hadithi mbalimbali ambayo inatosheleza katika masuala ya kidini katika engo zote. Na sisi tutasoma hii inaitwa matni. Matni maana yake ni kusoma hadithi kama ilivyo bila sherehe. Tukimaliza kusoma Arbauna Nawawi ambao ni matni, baadaye tutaanza ikiwa na sherehe. Hadithi ya kwanza, alhadithu alawwal. Na kwanza kitu kingine natumia hii approach ya kurekodi ili lengo ni kufundisha. Mimi sifanyi muhadhara kama vile msikitini, ile public lectures ambao unazungumza huku na koti huku na mimi nafundisha, yani nasoma hapa, unasikia sauti na unaangalia maandiko, kwamba na wewe inakusaidia kuisoma hadithi kwa ufasaha na inavyotakiwa kusoma. Kwa hiyo hadithi al-awwal, hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na an amiri al-mu'minina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hii ni hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili baada ya kufariki Mtume. Alikuwa Abu Bakar, wa pili ni Umar. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, neema na amani, rahma na amani zimwendee juu yake na ahli zake, akisema innamal a'malu binniyat, hakika amal, matendo ya waja yanatizamwa kutokana na nia, yani yanalipwa kutokana na nia, intention of the doers. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila kitu mtu alichokusudia kukifanya inategemeana ile nia. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ikiwa hijra, kuhama ya mtu ni kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi malipo yake yatakuwa analipwa kwamba amehama yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtumewe. Lakini kuna mwingine anahama na mtume, anakwenda toka Maka kwenda Madina. Wakati hii hadithi ilishika wakati masahaba wanahama kutoka Maka kwenda Madina. Sasa kuna walohama na mtume kwa lengo lile lile kwamba wametolewa kwenye miji yao, amri ya mtume imetoka, watu wahame. Na kuna mwingine alikuwa na connection ya mwanamke aliokuwa huko, labda ni Madina ama ni Habasha ama ni whatever, ameshaongea naye kwa anambia bana, tunakuja basi nakuja. Kwa hiyo amehama kwa lengo la kumfuata mwanamke waliopanga kuoana, au mwingine amehama kwa ajili ya biashara, kule kuna connection anaenda kuifanya. So anasema wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, Na yeyote atakayehama kwa ajili ya dunia iliyompata, ima ni kwa kuoa ama kwa biashara, au imraati yankihuha, au anahama kwa ajili ya mwanamke anayotaka kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi atalipwa hijira yake kwa kile alicho kihamia kuhama kwayo. Kwa hiyo ina maana hadithi haijasema mtu atapata dhambi, lakini imesema atalipwa kwa nia yake, kwamba wewe huyu alihama kwenda kumfuata mwanamke, kwa hiyo ile fadhila za kuhama na mtume na Mwenyezi Mungu na mtume atakuwa hajazipata, lakini haijasema pia anapata dhambi. Ndio anasema rawao Imamu al-Muhaddithin, amepokea Imamu Muhaddithin Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail, anaitwa baba wa Abdillahi Muhammad ibn Ismail Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizi al-Bukhari al-Jufi, ni Bukhari mtu wa Jufa al-Jufi, rakmu ya kwanza, hadithi ya kwanza. Wa Abu Husaini Muslim ibn al-Hajjaj, na hadithi hii pia amepokea Muslim bin Hajjaj ibn Musil al-Qurashiyu an-Nisaburiyu, kwamba ni Mkureishi, an-Nisaburiyu ni Nisabur, mahali ambaye ametoka kwake. Kwenye hii hadithi kwa Muslim amepokewa rakmu namba 1907. Radhiyallahu anhuma fi sahihima, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe kwa hao wawili, nani na nani? Imam Bukhari na Muslim. Lilladhaini huma asahhu alkutubu almusannafa, hivi vitabu viwili ndio vitabu sahihi zaidi vilivyo.